Hizi ni mbinu ambazo mimi binafsi huwa nazitumia ili niweze kufikisha lile lengo kubwa ambalo ninataka kulifikia, na mimi nataka kukupa tips ambazo zitakusaidia wewe. Kwanza, hakikisha kwamba kila wiki unapata angalau muda wa masaa lisali moja mpaka masaa 2 ambayo utakuwa wewe peke yako ukijitathmini ya kwamba wiki iliyopita imeendaje. Kama imeenda vizuri, big up. Lakini kama haijaenda vizuri, ni vitu gani ambavyo natakiwa kuvibadilisha ili niweze kuendana sawasawa na malengo yangu ambayo nimejiwekea. Kwa hiyo pata muda ambao ni tulivu, hautakuwa distracted na simu, hautakuwa distracted na watu, mazingira ambayo ulioko. Kaa sehemu ambayo ni tulivu, ambayo itakusaidia wewe kujipa tathmini, kujikumbusha malengo ambayo unayo na vitu ambavyo unataka kufanya. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo itakusaidia wewe kukupa focus na kutokupoteza muda pale ambapo unaianza wiki yako. Maana utakuwa na shauku ya kuweza kutimiza yale mambo ambayo umekwisha kujiandikia. Kwa hiyo pale ambapo tayari umeshajipa tathmini, hakikisha ya kwamba unaandika mambo ambayo unatamani kufanya wiki ijayo. Jiandikie kwamba natamani Jumatatu au kuanzia saa fulani mpaka saa fulani niwe nafanya jambo fulani, na hii itakusaidia wewe kutokupoteza muda kiholela, lakini itakusaidia wewe kuweza kuendelea kufikia malengo ambayo unayo. Kwa hiyo kama unatamani kufikia malengo ulionayo, tumia hii mbinu leo. Kwa hiyo nitafurahi sana kuona komenti yako ukiniambia kwamba ni vitu gani ambavyo wewe binafsi huwa unavitumia ili uweze kufikia malengo yako kila siku. Thank you. It's Glory Kinyunyu. Dream big.